Mheshimiwa Rais, tangu kutangazwa kwa taarifa ya msiba huu mzito, Kamati ya Mazishi ya Kitaifa inayohusisha wajumbe wa pande zote mbili za Muungano iliendelea na inaendelea na jukumu la kuratibu tukio hili la kiongozi wetu mpendwa kwa kuhakikisha kwamba anapata heshima zote za mwisho. Na nitumie nafasi hii kwa niaba ya mwenyekiti mwenza Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdulla, makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, kwa kukupa pole wewe Mheshimiwa Rais kwa msiba huu mzito wa taifa, lakini pia kukushukuru wewe Mheshimiwa Rais kwa maelekezo yako ya mara kwa mara kwetu katika kufanikisha majukumu ya kamati yetu. Mheshimiwa Rais, shughuli hizi za maombolezo ya msiba huu mzito wa taifa na bara la Afrika zilianza rasmi kwa maombolezo jana tarehe 1 mwaka huu 2024 pale jijini Dar es Salaam, kwa kuwapa fursa wana Dar es Salaam na mikoa mingine jirani na Watanzania wengi kumuaga mpendwa wao. Na leo hii tarehe 2 Machi, ambapo viongozi wa kitaifa kutoka ndani na nje ya nchi pamoja na wananchi hapa Unguja wanapata fursa ya kuaga na baadaye kumsindikiza na kwenda kumlaza kwenye nyumba yake ya milele. Mheshimiwa Rais, napenda kuwashukuru Watanzania wote ushirikiano na mwitikio mkubwa walioonyesha katika kipindi chote tangu kutangazwa kwa taarifa za msiba huu mzito kwa taifa letu. Mheshimiwa Rais, jana Watanzania waliungana nawe kuanzia Dar es Salaam na hapa Zanzibar wakati wa kuaga na mapokezi ya mwili katika uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume na barabarani kote kulikojaa wananchi ili kuulaki mwili wa mpendwa wetu bila kuchoka. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wanakamati wenzangu, kwa mara nyingine ninaungana nawe Mheshimiwa Rais kutoa pole kwa wajane wa marehemu, watoto, wanafamilia na Watanzania wote. Tunawaombea kwa mapenzi kwa Mwenyezi Mungu awape moyo wa subira na utulivu katika kipindi hiki kigumu cha kuondokewa na mpendwa wetu. Mheshimiwa Rais, pamoja na maelekezo yako na maoni ya familia, viongozi wa dini na baadhi ya viongozi na taratibu zetu, mafanikio ya shughuli hii yamechangiwa na ushirikiano tuliopata kutoka kwa watu na makundi mbalimbali, na kwa uchache napenda kuwataja na kuwashukuru sana wafuatao: Kamati ya mazishi inayojumuisha mawaziri, makatibu wakuu, kiongozi na makatibu wakuu kutoka pande zote za Muungano. Kipekee napenda kutambua mchango mkubwa wa Mheshimiwa Hemed bin Suleiman Abdulla, makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ambaye ndio mwenyekiti mwenza wa kamati hii ya kitaifa ya mazishi ya viongozi wa kitaifa. Lakini pia kamati za mikoa ya jijini Dar es Salaam na mkoa wa Mjini Magharibi, vyombo vya ulinzi na usalama wakiwemo JWTZ, JKT na JKU, wanachama cha Mapinduzi kwa kuondokewa na mpendwa wao aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, madaktari na wauguzi kama ilivyotamkwa hapo awali, Chama cha Msalaba Mwekundu Tanzania kwa ushiriki wenu, Chama cha Scout Tanzania, Jeshi la Mgambo, mmefanya kazi kubwa sana, tunawashukuru. Madereva wa aina mbalimbali kwenye vyombo vyetu, wanahabari, lakini pia wanafamilia, tumekuwa karibu sana, pamoja na viongozi wa dini kwa kutupa miongozo ya dini au dhehebu la dini la kiongozi wetu mpendwa mzee wetu Alhaji, lakini pia wananchi mbalimbali na kwa namna walivyojitokeza kuungana nasi kama kamati katika kufanikisha kuratibu tukio hili. Aidha, nawashukuru viongozi mbalimbali kutoka nje ya nchi mliokuja hapa, marais, makamu wa rais, mawaziri wakuu, Mheshimiwa Spika nimekuona kutoka Burundi, waheshimiwa mabalozi na mawaziri mbalimbali ambao mmetufariji katika kipindi hiki kigumu. Mheshimiwa Rais, Watanzania wakati wote tutaendelea kumwombea faraja na pumziko la amani mpendwa wetu. Kama ambavyo sifa mbalimbali zimetolewa hapa, Watanzania tunalo jukumu kubwa la kuenzi mazuri yote ambayo kiongozi wetu Ametuachia. Ndarejea nasaha zako kwa Watanzania kuwa tuendelee kushikamana, kushirikiana, kupendana na kuchapa kazi kama njia sahihi ya kumwenzi vile vile mpendwa wetu hayati Alhaji Ally Hassan Mwinyi. Sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea.